The fact that you couldn't give me the life that I wanted, the fact that you couldn't provide the things that mi nilikuwa nataka, I couldn't keep on holding.
Seriously?
Yeah.
So like, what was I not providing? If it's food, I was providing. If you wanted money, ningeenda ni hustle nikuletee do. Mimi nilikuwa najinyima mimi mwenyewe.
Sasa mi sitaki mtu mwenye ananiprovidea na anajistrain. I didn't want to see you straining providing for me. Mi nataka mtu mwenye ananipea ile lifestyle nataka out of a goodwill, as in her strain.
But I was not straining. Si ni mimi ndio nilikuwa najitolea na kufanyia hizi vitu zote.
Even though haikuwa enough for me either way.
So what was the problem? Is it the money or what? Because I don't think it was the money, because money I was providing very well.
Remember the fact that you lied to me before tuanze kudate. Nilikuja kunotice like uliniambia ulikuwa umemaliza shule mpaka campus. Actually nilikuja kujua you are just a form 4 leaver. I can't date someone as in who I'm more educated than him. Unafikira watu watanichukulia aje? How can I even introduce in my circle of friends? Siezi, kwa sababu the fact that we ni form 4 leaver na hii generation yenye tuko, kila mtu anataka mtu amesoma. Wewe ndio ulinidanganya. You could have just told me the truth from the word go.
So what truth did you want?
See the fact that umefika form 4, singekuwa na issue. Ungeniambia hivyo kuanzia mwanzo, ningekuwa najua the way to handle it.
But I loved you, but I loved you with all my heart, with everything.
Love is not love is not enough. Love is not enough.
But if love is not enough, money ulikuwa na pesa nilikuwa nakupatia tena vizuri. Mi sijui nini na ilikuwa inakusumbua hiyo wakati.
Hiyo pesa kidogo sana ndio unaniambia tulikuwa unanipatia pesa. Really?
Seriously? Everything I did for you, hivi ndio ungekuja unifanyie tu. You just leave without saying.
But I'm sorry either way, because I had to leave. I appreciate like ulinipenda, you gave me the best that you could, but it was never enough for me. So,
Never, never enough.
yeah.
Never enough.
Yeah.
But you could have been patient. Ungekuwa tu patient tu kidogo hivi. Patient tu hivi. Vitu zingekuwa tu sawa.
Uona niambia tu ningekuwa patient. Hakuna kitu ulinionyesha unafanya ku make our lives kukua better. We were stuck from the word go mpaka penye nilikuachia. Hata saa hii naona at least umevaa vizuri. So maybe it means like vitu zimechange.
Yeah, because ungekuwa patient, things would have changed, unaona? But uliona like sikuwa nakuprovidea, then you left. Mi sijui haki ukweli hadi wa leo. Kama ni pesa I was providing. Sijui ni kama ni hiyo kusema form 4, mi sidhani kani ati because sikumaliza shule ama sikuenda campus ndio ilifanya ukatoka.
But sasa ulikuwa una expect aje? Beshte zangu kila mtu amekuja na boyfriend yake, unasikia ni daktari, mwingine ni lawyer. Wewe ulikuwa unataka mimi nikuintroduce aje?
Is it about the career or the money?
The name, it also matters in our society today. Nitaambia mamangu bwanangu anafanyanga kazi gani? Nitaambia mabeshte zangu bwanangu ni hustler. How can I define you in front of my friends?